Shukran sana Opita Chamtai kwa taarifa hiyo. Mtazamaji, wakazi wa eneo la Tana Delta katika kaunti ya Tana River wanadai kuathirika zaidi baada ya mafuriko yaliyoikumba eneo hilo mwishoni mwa jana mwaka jana kunradhi. Inaarifiwa kwamba mwezi Novemba mwaka jana mashamba ya wakazi hao yalisombwa na maji wakati wa msimu wa mvua za vuli na baadaye mafuriko ya hivi majuzi.
Huu ni mto Tana ambao umejaa pomoni. Baadhi ya vijiji hapa Tana Delta, kaunti ya Tana River, vimekaribia mto huo. Vijiji vya Sailoni na Maziwa ni mojawapo ya vijiji vilivyoathirika na mafuriko na kuyaathiri mashamba ya wakazi hapa.
Mara ya kwanza nililima eka 3, eka 3. Nikalima mahindi, pojo na kunde, na ilikuwa imebakiza kama mwezi mmoja nivune. Maji imekuja imezoa.
Nimekuwa nimeshagharimika na wakulima wenzangu pia, muda wa kupanda, muda wa kupiga madawa mimea, muda wa kulea. Nataka kusikitika kusema kwamba just before ripening of the crop, everything has been swept and washed by the floods.
Hasara ya chakula mashambani hali kadhalika imeathiri uchumi hapa.
Kama mimi haswa nimemaliza form 4 mwaka juzi na ilikuwa mwaka huu nategemea kwenda shule, lakini kwa sababu hayo mafuriko yameharibu kila kitu, yameenda na mimea, so sikupata school fees za kwenda shule.
Uwepo wa shirika la Msalaba Mwekundu ikiwa dhahiri ukosefu wa baadhi ya bidhaa muhimu katika eneo hili.
Hivi sasa mashamba yameweza kuharibika, hakuna mavuno yote ambayo wanapata. Lakini baada ya hii mvua kuna kipindi kingine ambacho kinakuja cha ukame. Sisi kama shirika la Msalaba Mwekundu tunaomba wahisani ili waweze kuwasaidia na zile mbegu ambazo zitakuwa zinavumilia hali ngumu ya ukame, ili hawa watu ambao wameweza kuathirika waweze kupata mavuno.
Serikali tunaiomba ikaweze kutusaidia kwa njia yoyote ile, na kulingana na hivi tunaona tunahitaji msaada mkubwa sana.
Aidha, inasemekana watu 9 hawajulikani walipo kutokana na mafuriko hayo. Kamchemenza, Kurunzi, Mash.